Suratu Tauba ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Madina. Suratu Tauba ni sura ambayo kama zilivyo sura za Madina, tuuna bijanibi tashrii, zimeletwa na kukusudiwa ndani yake kueleza na kuelekeza upande ule wa sheria, tofauti na zile sura zilizoteremka kabla ya hijra ya Bwana Mtume. Sura zile zilikuwa zina mambo matatu makubwa. Sura za Maka zimesimama katika suala la kwanza, tauhidullah. Suala la pili zimesimama katika risalatullah, na suala la tatu suala zima albaathu wan-nushur. Lakini sura za Madina zimeletwa kwa ajili ya sheria na hukumu mbalimbali, mpaka Mwenyezi Mungu anaiteremsha aya inayosema alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina inna ad-dina inda Allahi al-islama. Wakati anashusha aya hii ndani ya Qur'ani yake tayari ashaleta aya inayosema ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha jambo lolote likakosa hukumu. Kila jambo Mwenyezi Mungu ameliletea hukumu yake. Kiuhalisia na ukweli, palikuwa hapana sababu ya kupotezwa mahela mengi tu na mishahara kuwa mikubwa mingi tu kwa ajili ya watu kukusanyika eti kutengeneza sheria. Hakuna sheria nje ya Qur'ani, hakuna hukumu nje ya Qur'ani, na anayehukumiwa na anayehukumu nje ya Qur'ani akaridhika na kuona hiyo ni hukumu, faqad kafara Allah, huyo mtu amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya za Madina miongoni mwake ni Suratu Tauba. Sura hii ina majina mengi, miongoni mwa majina hayo Suratul Fadhiha au Al-Fadhiha, ni sura iliyokuja kuwafedhehesha watu. Watu wenyewe ni wanafiki, walifedheheshwa na sura hii baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwabainisha na watu wakawajua kumbe hawa ni wanafiki. Ni sura ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha kwa mtume wake. Sheikh Muhammad Sabuni anasema wa hiya min awakhiri ma nazala ala rasulillahi, na sura hii katika jumla ya sura 114, hii ni katika sura za mwisho mwisho katika sura alizoteremshiwa Bwana Mtume. Bali iko riwaya kutoka kwa Imamu al-Bukhari, hadithi ikitokana na Al-Barra ibn Azibi, hadithi inasema anna akhira suratin nazalat, sura ya mwisho kuteremka Suratu Baraa. Hii vile vile inaitwa Suratu Baraa. Warawa Al-Hafidh Ibn Kathir, Al-Hafidh Ibn Kathir anasema anna awwala hadhihi sura, mwanzo wa sura hii, nazalat ala rasulillahi, iliteremka kwa Bwana Mtume inda marji'ihi min ghazwati Tabuk, wakati Mtume anarejea kutoka katika vita vya Tabuk. Vita vya Tabuk Ni mashuhuri na maarufu kwa wanadarsa, lakini ukitaka kuvielewa kwa upana na marefu rejea katika Riyadh Salihin cha al-Imamu Nawawi, utakuta sahaba Ka'b ibn Malik anavyokieleza hichi kisa au hivi vita vilivyoitwa vya Tabuk. Kwa hivyo aliteremshiwa Mtume wakati anarejea. Wabaatha Aba Bakari ni Siddiqi. Katika mwaka huu Mtume alimpeleka Abu Bakari ni Siddiqi amiran ala alhaji tilka sana, akawaongoze Waislamu kutekeleza ibada ya hija mwaka huo, ulikuwa mwaka wa 9. Liyuqima linnasi manasikahum, ili yeye akawaongoze watu katika utekelezaji wa ibada ya hija. Falamma kafala, Sayyidina Abu Bakari alipokwisha kutoka kuelekea Maka, atba'ahu bi Ali ibn Abi Talib, Mtume nyuma akampeleka Ali ibn Abi Talib liyakuna muballighan an rasulillah, ili akaufikishe ujumbe kwa niaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma fiha min al-ahkami, katika yaliyomo ndani ya sura hii miongoni mwa hukumu mbalimbali. Hapa tunapata mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, Abu Bakar ameagizwa na Bwana Mtume akawaongoze watu katika suala zima la utekelezaji wa ibada ya hija. Abu Bakari amepewa dhamana ya uongozi wa utekelezaji wa ibada ya hija, lakini Sayyidina Ali amepewa jukumu yeye akatangaze maagizo na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unaweza ukajifunza kitu kwamba mtu anaweza akawa kiongozi wa kufanya jambo fulani, lakini asiwe fasaha katika kufikisha jambo fulani. Kwa hivyo Abu Bakari alikuwa ana uwezo wa kusimamia uongozi na kadhalika, lakini Ali ibn Abi Talib alikuwa fasaha na mwana wazuoni. Inawezekana mtu akawa mwana wazuoni lakini asiwe fasaha katika kusomesha, na ikawa mtu si mwana wazuoni mkubwa lakini akawa fasaha katika kusomesha. Kwa hivyo wewe waweza ukamuona aliyefasaha ukamdhani ni mwana wazuoni mkubwa, na aliyo si fasaha ukamdhani huyu hajui kitu, kumbe huyo aliyofasaha anakwenda kusoma kwa huyo ambaye hakuwa fasaha. Ili uelewe, tumefahamiana. Kuna watu wazuri sana katika kuzungumza, wana uwezo wa kumfahamisha mtu mpaka akafahamu, sio akina sisi. Lakini kuna watu hawana uwezo wa kumfahamisha mtu, lakini wana maalumati makubwa mno. Mungu amrehemu, pale Mwembeladu alikuwepo shekhe mmoja, alikuwa anaitwa Sheikh Suleiman. Sheikh Suleimani huyu ni mwanawazuoni mkubwa kabisa, amesoma kwa wanawazuoni wakubwa hapa Zanzibar, mtu wa Jambiani huyu. Lakini Sheikh Suleiman, Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa uzito katika ulimi wake kama Nabii Musa, akawa mzito, si fasaha. Ukienda kusoma mpaka kumfahamu, Mwenyezi Mungu akufungue sana. Lakini alikuwa na ilmu nyingi sana. Vitabu vyetu vya akina fiqhi, Fathul Muin, Minhaji, yeye alikuwa anatembea kama asubuhi, haitaki kumulika. Sheikh Suleimani alikuwa anaitwa Suleiman Haji. Mimi niliwahi kwenda, nilikwenda kwake nikaomba darsa. Samahani, limeingia hilo, Mungu amrehemu. Wanawazuoni wa zamani walivyokuwa na mitihani. Shekhe, nimekuja kuomba kusoma. Hakuna tatizo, Unataka kusoma kitabu gani? Nikamwambia unachoweza wewe shekhe kunisomesha ndio hicho hicho, mimi nakusikiliza wewe. Akanambia basi wewe utaanza kusoma risala. Wakati huo kidogo alhamdulillah ishakuwa mbali sana kunambia kusoma risala sawa sawa mtu yuko kidato cha sita alafu unamwambia usome nasari ya pili. Lakini kwa sababu tulielekezwa na mabwana, mwalimu ndio anayechagua somo, nikamwambia nimepokea. Basi kwa muda wa siku mbili alikuwa ananisomesha hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi umazida. Neno hilo nimesoma siku mbili, sikuwa na tabu. Tunakwenda mbele, eh? Sayyidina Ali akaelekezwa na Bwana Mtume afikishe ujumbe kwa niaba ya Bwana Mtume, mafiha minal ahkam. Nazalati fi sanati tasi'a, sura yenyewe ilishuka katika mwaka wa 9 minal hijra, wa hiya sanatu allati kharaja fiha Rasulullah, ndio mwaka ambao Mtume alitoka lighazwi Rum, kwa ajili ya kwenda kupigana na wazungu. Washtaharat baina alghazawati annabawiyati, ikawa mashuhuri na kutangaa baina ya vita vingi Mtume alivyopigana, vita hivi vikawa mashuhuri kuwa ghazwatu Tabuk, ni vita vya Tabuk. Wakanati fi harrin shadid, vilipiganwa katika kipindi cha joto kali mno. Wa safari baidin, lakini safari ilikuwa ya mbali mno. Hina tabati thimar, wakati huo matunda yalikuwa yameiva, watu walikuwa wanatamani wabaki nyumbani angalau wapumzike joto kali na wale matunda yao, lakini ndiyo inakuja amri watoke waongozane na Bwana Mtume kuelekea Tabuki. Na huko Tabuki sio hapa, na usafiri wenyewe wa wanyama, shida na hali ngumu kweli kweli. Wa akhlada nnas ila naimi lhayati, wakati huu ulikuwa ni wakati ambao akhladi nnasi, wa kupumzika na kutulia watu, ila naimi lhayati, katika neema za uhai. Badala yake fakanati ibtilaan liimani lmuminina, safari hiyo ikawa ni mtihani mkubwa kuangaliwa imani zao waumini, kweli wanampenda Allah, kweli wanampenda Mtume. Hii safari ilikuja kuwafichua watu ambao hawakuwa waumini, lakini walikuwa wanajifunika katika mwamvuli wa waumini. Wa mtihanan lisidqihim, ilikuja safari hii kuwa ni mtihani wa ukweli wao. Wa ikhlasihim lidinillah, je, wao na dini ya Allah wanaitakasa vipi? Watamyizan bainahum wa bainal munafiqin, safari hii ilikuja kupambanua baina ya waumini wa kweli na wale wanafiki, kwa kuthibitisha ile kauli yake Allah mtukufu anayosema, ma kana Allahu, hakuwa Mwenyezi Mungu wala haridhiki Mwenyezi Mungu, liyadhara almu'minina, kuwaacha waumini, ala ma antum alaihi, katika ile hali ambayo nyinyi munayo. Nini anachotaka kufanya Allah? Anasema hata yamiza, ataleta mitihani awapambanue wanafiki muwajue na waumini wa kweli muwajue. Ma kana Allahu, hakuwa Mwenyezi Mungu, liyadhara almu'minina, awaache waumini, ala ma antum alaihi, katika hali hii ya mchanganyiko, mkweli nani, mnafiki nani, hajulikani. Mungu haliridhiki na hilo. Hata yamiza, ataleta mitihani na majaribu mpaka apambanue.
Hata yamiza, mpaka Allah apambanue nani mkweli na nani mnafiki. Kwa hivyo akaleta mtihani huu wa safari hiyo ya Tabuki. Walihadhihi suratul karim hadafani asasiyani, sura ina malengo makubwa mawili. Insha Allah tuendelee katika somo. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin. Katika sura 114 sura zote zimetanguliwa na bismillahi, ghaira surati at-Tauba, isipokuwa surati Tauba peke yake. Sura zote 113 zimetanguliwa na bismillahi, vyovyote itakavyokuwa baina ya wanawazuoni. Je, ni aya iliyo bismillahi katika kila sura au siyo aya? Ikhtilafu bainahum, lakini zote sura hizo zina bismillahi mwanzo. Tumefahamiana, hatuzungumzii aya na kukosa kuwa aya. Hapo pana ikhtilafu baina ya wanawazuoni, baina ya wanawazuoni kama Mashawafii wanasema Suratul Fatiha imetanguliwa na aya ya kwanza bismillah, na ushahidi misahafu yote ya duniani ukiifungua Suratul Fatiha namba 1 katika aya unaikuta imeishia katika bismillahir rahmanir rahim namba 1. Misahafu yote, wala usitake kwenda kufunua hadithi huko na mabahidhi yoyote ile, tosheka tu na msahafu. Misahafu yote ya duniani aya ya kwanza katika Suratul Fatiha imewekwa bismillahi na namba 1. Kwa hivyo usitake ushindani, eh? Acha ushindani, tosheka na hilo tu. Lakini aya nyingine zote sura nyingine zote zimetangulia bismillahi, lakini haikuwekwa namba 1 katika sura zote. Bismillahi haikuwekwa namba 1. Tumefahamiana? Imamu Shafii yeye anasema bismillahi ni aya ya kwanza katika Suratul Fatiha, lakini ni aya katika sura yoyote ile isipokuwa Suratu Baraa. Kwa nini? Anasema Mtume siku moja alijiliwa na wahai mbele ya maswahaba zake, alipopambazukiwa na ile hali anayokuwa nayo akasema, unzilati alayya sura, nimeteremshiwa hivi punde sura mimi. Sura yenyewe suratu Al-Kauthar. Akasema bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kauthar. Lakini tunachotaka kusoma sisi hapa tunasema sura 113 zimetanguliwa na bismillahi. Katika hizi sura 113 sura moja pana ikhtilafu kubwa baina ya wana wazuoni. Sura 112 zina ikhtilafu kubwa baina ya wanawazuoni. Je, bismillahi ni aya au si aya? Lakini sura moja ambayo ni Suratul Fatiha kuna wanawazuoni moja kwa moja bismillahi ni aya. Dalili yake tukiacha ilisomwa haikusomwa, misahafu yote yote kabisa ya Tanzania, ya Dubai, ya Komoro, ya Saudia, ya wapi, ukienda katika Suratul Fatiha aya zake 7, aya ya kwanza Bismillahir Rahmanir Rahim. Sio letu tunalotaka kulisoma, tunalotaka kusoma kwa nini Suratu Tauba, Suratu Baraa haikuanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Hilo ndiyo somo letu. Tayib. Qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair anasema sa'altu ibn Abbasi, nimemuuliza Ibn Abbasi an surati Baraa, faqala, akasema surati Baraa hii tilka alfadhiha, Hii sura inaitwa sura ya kuwafedhehesha wanafiki. Mazala yanzilu, haikuacha ikiteremka. Wa minhum wa minhum, na wao wakiwa miongoni miongoni mwao. Hata khifna alla tadaa minhum ahada, mpaka tukaogopea kwamba haitamuacha miongoni mwao hata mmoja. Maelezo yamekwenda mengi, lakini Ibni Abbasi anasema saaltu Ali ibn Abi Talib, mimi nimemuuliza Ali ibn Abi Talib. Kama tunavyofahamu Mtume kuna maneno anasema ana madinatul ilmi. Hadithi ikiswihi, Mtume anasema ana madinatul ilmi, mimi ndiyo mji wa ilmu, wa Aliyun babuha, na mlango wa kuja katika mji huo ni Ali. Kwa maana kiilmu yuko Mtume, alafu unashuka chini kwa Ali ibn Abi Talib karramallah. Kwa hivyo Ibn Abbasi anamuuliza Ali ibn Abi Talib, anamuuliza tayib, lima lam yuktab fi baraa, kwa nini hapakuandikwa katika suratu Baraa, katika suratu Tauba ambayo iko mbele zetu? Kwa nini hapakuandikwa bismillahir rahmanir rahim? Qala Aliyu karrama Allahu wajha wa radhiya Allahu anhu, anasema lianna bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim amanun. Hii inapokuwapo mahala popote, mahala hapo panakuwa na amani. Hata nyumba yako andika kwa huku ndani ya mlango bismillahir rahmanir rahim, andika hivyo. Mahala popote panapokuwapo bismillahir rahmanir rahim, mahala hapo panakuwa ni mahala penye amani. Anasema Sayyidina Ali, wa baraatun, na hii sura Baraa nazalati bisaifi, hii imekuja kwa mapambano, hakuna amani katika sura hii, hakuna amani. Tunaweza tukayasikia maneno makali makali kwa sababu hii sura yenyewe hilo ndilo ililolijia. Tayib, laisa fiha aman. Waqala Sufyan ibn Uyayna innama lam tuktabu fi sadri hadhihi sura albasamala, haikuandikwa bismillahi. Kwa nini bismillahi? Lianna tasmiyata rahmatun, bismillahi ni rehma, warahmatu amanun. Wa hadhihi sura nazalat bilmunafiqina, sura hii ni maalumu kwa wanafiki, wa bisaifi, na kwa ajili ya mapambano. Tumefahamiana. Wala amanun lilmunafiqin. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anapeleka tangazo, anasema bara'atun min Allah, tangazo la kutoka katika makubaliano na makafiri. Baraa hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ila alladhina, tangazo na taarifa inapelekwa kwa wale makafiri ambao kwamba ahadtum, muliokuwa mmeahidiana nao kwamba muishi nao kwa salama, mukawekeana mikataba, lakini wao kila wakati wakawa wanavunja mikataba. Kwa hivyo hili tangazo rasmi, Mwenyezi Mungu anaamua kuvunja mikataba na makafiri. Bara'atun min Allah, hiyo ni khabaru mubtada, mubtada wake hadhihi bara'atun min Allah. Kinachosomwa kwenu ni tangazo la kuvunja mikataba linalotoka mbele za Allah na mtume wake. Ila alladhina, tangazo hili liwafikie wale watu ambao ni makafiri. Ahadtum, Mulikuwa mmeahidiana nao kuishi kwa amani, mulikuwa mmeandikiana nao mikataba. Minal mushrikina, katika washirikina. Ai hadhihi bara'atun minal mushrikina wa min uhudihim, ni tangazo la kutoka katika mikataba na washirikina na ahadi zao. Kainatun minallahi wa rasuli, linatoka mbele za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qala almufassiruna, wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wanasema, akhadhatil arabu, walikuwa na kawaida ya Waarabu, walikuwa na kawaida Waarabu, tankudhu uhudan, wanavunja makubaliano waliokubaliana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqadatha maa rasulillahi, makubaliano na mikataba waliokuwa wamefungiana naye Bwana Mtume. Jamani, tuishi kwa amani, wao wanapenya wanafanya madhara kwa Waislamu na Uislamu. Jamani, tuishi kwa amani, wao wanawasaidia makafiri wengine kuja kutupiga vita. Fa amarahu Allahu, ndipo Mungu akamuamrisha mtume wake biilqai uhudihim ilaihim, kwamba ahadi zenu kuanzia sasa basi hatuna tena makubaliano na nyinyi. Fabaatha Rasulullah, ndipo mtume alipompeleka Aba Bakarin amiran ala alhaji liyuqima linnasi almanasika, ili akawaongoze watu katika ibada ya hija. Thumma atba'ahu aliyan liyu'lima nnasa, ili kuwafahamisha watu bilbaraa, kwamba Mwenyezi Mungu sasa hana makubaliano na makafiri. Fakama, akasimama Sayyidina Ali ala fanadi, katika uwanja finnasi, akiwa amezungukwa na watu wakati kipindi cha kutekeleza hija. Bi arbain, alikwenda kutoa taarifa ya mambo manne. Jambo la kwanza, alla yaqruba albaita alharama ba'da alami mushrikun, hii nyumba tukufu, kwa maana eneo la alharam, baada ya mwaka huu kafiri yoyote asikurubie eneo hili. Wakati huo ilikuwa makafiri pia wanakwenda. Hili likawa tangazo la kwanza. Tangazo la kwanza, kuna tangazo linatolewa. Allah mtukufu subhana anatangaza baada ya mwaka huu, kama kuna makafiri hapa wamekuja mwakani, katika eneo lote la Alharam ni marufuku na ni haramu kuingia mtu aliyekuwa sio Muislamu. Hilo tangazo la kwanza. Wakati huu elewa, Maka iko chini ya utawala wa Waislamu. Tunakwenda pamoja eh? Hilo lilikuwa tangazo la kwanza. Tangazo la pili, wa alla yatufa bilbaiti uriana, isitokee katika eneo hili kuzunguka mtu yoyote kutufu akiwa yuko uchi, kama walivyokuwa wanafanya washirikina. Katika Suratul A'rafi tulisoma kule, wama kana swalatuhum, haikuwa ibada ya washirikina mbele ya nyumba tukufu illa mukaan wa tasdia, isipokuwa ni kupiga makofi, vingolimbo, miruzi, ndiyo ibada yao. Na waliweka sharti kwamba mtu anayekwenda kutufu pale atufu akiwa uchi. Kwa nini? Wanasema tunawezaje kutufu katika nyumba ya Mungu kwa nguo ambazo tulimuasi ya Mungu? Kwa hivyo ili tuonyeshe tumetubia kwake, nguo zote tuweke kule, tutufu kama tulivyozaliwa. Mama mmoja akasikika analalamika, anasema alyauma yabdu ba'dhuhu au kulluhu, siku ya leo ni siku ya fedheha sana. Wakati huo wanazunguka uchi eh? Anasema siku ya leo ni siku ya fedheha sana.
Itadhihiri sehemu yake ya siri yote au baadhi yake itadhihiri. Fama bada minhu fala uhilluhu, iyo sehemu itakayokuwa wazi na watu kuiona, wala sitoi kibali cha uhalali watu kupaona. Lakini ndio zishakuwa kanuni.